Wenzetu wanaona wao walienda shule kwa wengine ni vitu viwili tofauti. Mimi mtazamo wangu unataka kukubaliana na mashine ya viral load, kwa sababu mashine ya viral load kazi yake ni kutazama mzigo uliokuwa ndani ya damu. Mtazamo wangu mimi ni kuondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu na damu ikabaki salama. Ndiyo maana tunapata negative. Kwa mfano, unapochukua damu yako ukaweka kwenye hichi kipimo kinachoonyesha ishara, maana yake ile damu inakwenda zile kama ni antibody kama nini, zikigusana na hii, kama kuna ishara fulani itachora ule mstari pale. Maana yake imepata hisia au taarifa kama damu hii sio salama. Kwa hiyo inakujulisha kwa kupa ule mstari wa kwanza. Sasa kumsaidia mtu na kumwondoa mtu, maana yake ni kusafisha ile damu ili ibaki kuwa salama. Hii lugha ya kusema amevaa gamba, si wanajificha, hizi ni lugha za kihuni, yani lugha za watu ambao capacity yao ni ndogo, uwezo wao ni mdogo, kwa sababu sayansi ni kitu kiko wazi. Sayansi ni kitu kinachothibitisha. Kwa mfano, unachunguza figo, na ukisoma historia ya wavumbuzi au mwili wa mwanadamu jinsi ulivyo, hii tiba mbadala hii ya kizungu ndo mantiki yake tiba mbadala, kwa sababu yenyewe ndio ilikuja baada ya tiba ya miti na baada ya tiba ya kuchua, ndo ikaja, ndo watu wakagundua kumbe maji, ili iwe maji kuna kitu fulani. Ndo wakaanza kuvumbua hivyo vitu na hatimaye sasa ndo ikaonekana ndo tiba ya kisasa. Hapana, sio tiba ya kisasa, hii ni tiba mbadala. Ndio maana duniani kote watu wenye akili na kupevuka wanarudi kwenye miti. Ukitizama India wameingiza sana kwenye miti na wananufaika sana kwa sababu wanapata tija nzuri. Mimi natembea sana nchi za Kiarabu, wanatoka sasa kwenye dawa za kizungu wanarudi kwenye miti kwa sababu ya madhara. Sasa hii ni mifumo ya kibiashara, mifumo ya kibiashara. Kwa hiyo lazima kutengeneze lugha na lazima watu waitwe kwenye semina, watu waitwe hivi. Kuna mazingira fulani yanatengenezwa yanaonekana haya ni mazingira bora kuliko mazingira mengine. Ni sawasawa na mfano aliotoa Mwalimu Nyerere. Kwa mfano mtu anakuja kwako ana kipande cha feki cha chupa kakichonga vizuri kama almasi, anakwambia bwana, tupa hiyo asili yako au nipe hiyo, chukua hii. Na wewe kwa sababu ni zuzu unaacha ile almasi yako, unachukua kipande cha chupa, unakimbia, unashangilia. Kwa mfumo huu wazungu wameutengeneza kuwaponda vitu vya Afrika, kuonekana ni vitu sio vya kitafiti za kisayansi. Kuna lugha nyingi zimetengenezwa ili kuonekana tiba asili si lolote si chochote, watu waendelee kuingia katika mifumo mingine. Kwa hii mifumo ni biashara kubwa sana duniani na inahitaji watu wanawekeza. Kwa hiyo ni utumwa tu wa kiakili wa watu wengi, akili zao hazijawa huru.
Swali jingine, je, kuna uhakika kwamba mtu akitumia 4A9 ipasavyo na akajizuia na maambukizi sijui mapya, kuna uhakika yani kuna assurance kwamba maisha yake mbeleni yani hatosumbuliwa na huo ugonjwa tena, yeye, familia yake, hata watoto wake akizaa?
Hizo ni ndoto za mwanafunzi au za mwanaume yote au mtu yote yule anataka kwa mfano akiwa positive, sio 4A9 tu au dawa yote ile ale ili ifikie sehemu.